Mashemeji hamjambo. Mimi niko na message tatu peke yake. Ya kwanza ni kwa mtu anaitwa Wamunyoro. Wewe Wamunyoro, wewe Wamunyoro, lazima uheshimu Profesa Kindiki. Hatukubembelezi, hakuna kitu nashinda profesa. Ya kwanza haumshindi masomo, ama namna gani? Ya pili haumshindi kuvaa, ama namna gani? Ya tatu haumshindi sura. Ya nne haumshindi kazi. Wewe lazima uheshimu Profesa Kindiki. Profesa Kindiki si rika yako bwana. Huwezi enda unatusitusi yeye kila mahali bwana. Huyu ni mtu wa kazi. Huyu ni mtu anajituma. Huyu amepewa kazi ambayo wewe ulishindwa. Wakati ulipewa hiyo kazi wewe ulishindwa. Profesa saa hii ako hapa, anatoka hapa anaenda Narok, kesho ako Kisii, kesho kutwa ako Eldoret, the other day ako Mombasa, the other day ako Kisumu. Wewe ni mtu wa kijiji, wachana na Profesa Kindiki bwana. Na kama unatusi Profesa Kindiki, jaribu kuja hapa Maara ujaribu kuongea hiyo maneno hapa. Wacha kutuletea matusi ukiwa Wamunyoro peke yake. Leta matusi hapa Maara tuone kama utasimama hapa. Huyo mtu ni bure si bure? Ni bure si bure? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Mimi leo nakuja kuambia watu wa Maara namna hii. Mulituzalia muungwana sana. Na nimesikia mumesema maneno ya 2032. Hata sisi kutoka Kisii tuko hapa bwana. Hata sisi tumejipanga hapa. Hata sisi tumefanya nini? Si nyinyi mnajua naibu wake atakuwa nani? Atakuwa nani? Atakuwa nani? Atakuwa nani? Atakuwa nani? Si atakuwa Osoro? Si atakuwa Osoro? Si Osoro ndio huyo anazungumza hapa. Mimi ninawaambia watu wa Tharaka Nithi County ya kwamba serikali ya 2027 ishapangika, imeisha. Ile sisi saa hii tunaangalia ni 2032. Ya 2027 ni William Ruto na Profesa Kindiki. Ni kweli si kweli? Na si kwa sababu tu ya mdomo, ni kwa sababu ya kazi ambayo William Ruto na Profesa Kindiki wanapanga. Mimi ninajua hata tukitoka kwa hii uwanja ya stadium hapa, ninajua profesa amepanga vile hii uwanja itatengenezwa ikuwe sports academy ya maana sana katika hii uwanja. Mimi ninajua hivyo kwa sababu wanatengeneza Kenya mzima viwanja 200. Kenya mzima zinajengwa all over, kwa sababu Kenya hii iko na talent ambayo lazima ikuwe nurtured. Ya tatu na ya mwisho, vile niliwaeleza, ni kwamba barabara hii ya Tharaka Nithi na hiyo bridge, Nithi Bridge, ilikuwa imesumbua watu sana. Ajali zilifanywa nyingi sana. Tunashukuru sana serikali ya William Ruto na Profesa Kindiki. Sasa hivi wametangaza kandarasi kubwa sana ya kutengeneza Nithi Bridge, ndio watu wetu waache kupata ajali kila siku wakiumia hapo. Hiyo si ni kazi mzuri sana? Mutarudisha William Ruto kiti tena? Mutamrudisha tena? Mutamrudisha tena? Ya mwisho tena kabisa, niliona jana walifanya farewell party, walikuwa wengi hapo, ya Committee of Bitterness, committee ya hasira. Mmoja anaitwa Wamunyoro, mwenye alishindwa kazi akafukuzwa. Mwingine ni mtu kutoka hapa Embu, alikuwa spika tamu mbili, amezoea kutusi profesa. Jana alikuwa hapo kutoa hasira. Mwingine alikuwa minister wa justice miaka ya kitambo, anaongea matope kila wakati kutoka kule Kirinyaga, anafikiria watu wanamuogopa. Wewe Martha Karua, usifikirie tunaogopa macho yako bwana. Lazima utaheshimu profesa wewe. Unajua anasimamanga hivi anakodoa macho, anafikiria tunaogopa macho. Hatuwezi kuogopa. Wewe lazima utaheshimu profesa. Niliona vile unaongea jana. Niliona matusi ulitoa jana. Mimi nakuja kukuambia kwamba hata Profesa Kindiki ni mtoto wa mtu bwana. Lazima mtamheshimu hata kwao iko bwana. Niliona hiyo matusi mlitoa jana. Mnakaa hapo watu wote, wanaume 7 na mwanamke mmoja. Ati matusi yenu ni kwa mwanaume tu mmoja. Ati makosa yake kwa sababu amekuwa deputy president. Bwana, hata nyinyi kumbuka bwana. Kumbuka, kumbuka hata uzuri. Hawa watu wa Tharaka Nithi walisimama na President Mwai Kibaki.
Walisimama na President Uhuru Kenyatta. Bwana, hata nyinyi kwenu na shukurani bwana. Hata nyinyi kwenu na asante bwana. Wacha kukata mlima wakati tushavuka bwana. Mlima ni moja sisi wote. Isikuwe ya kwamba mlima inakuwa mzuri wakati ni nyinyi. Wakati imetoka imekuja sehemu hii, mnaanza kukata mlima ikuwe flat. Bwana, kweni na heshima bwana. Kweni na heshima bwana. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Kwa sababu ya kazi ambayo profesa anafanya na President William Samoei Ruto, sisi tumekuja kuambia ile wimbo mnaimba hapa ndio tunaimba Kisii. Ile wimbo mnaimba hapa ndio inaimbwa Kisumu. Ile wimbo mnaimba hapa ndio inaimbwa Mombasa. Msije kutishwa tishwa hapa na watu wengine wanakaa confused bwana. Wewe ukiangalia yule mtu ambaye alitolewa kwa ofisi na uweke profesa hapo kando, wewe unaona hawa watu wanafanana kweli? Wanafanana kweli? Ukiangalia hata sura ya mtu anaweza kuwa rais. Yule mtu anaweza kuwa rais ya Kenya kweli? Koti ni kubwa. Kutembea ni vibaya. Hata ukimpea mahindi ya kula anakula vibaya. Sasa wewe ni mtu gani wewe bana? Mara oye!
Oi.
Mara oye!
Oi.
Hebu nionyeshe mikono ya Profesa Kindiki, nionyeshe mikono ya Profesa Kindiki. Profesa ni 4 term, si 4 term.
Total.
Profesa ni 4 term, si 4 term. Profesa ni 4 term, si 4 term.
Total.
Msitupatie aibu tafadhali. Huyu kijana wenu, Deputy President wa Kenya, ambaye ameheshimiwa na rais na anaheshimiwa na Wakenya wote, tafadhali Tharaka Nithi, mshikilie yeye tafadhali. Sisi tunampenda sana. Nyinyi msituangushe tafadhali. Msituangushe, mtatuangusha. Si nilisikia Wamunyoro alisema atakuja waongelesha mfukuze yeye. Mtatuangusha? Mtasupport profesa? Tafadhali tunawaomba, huyu ni muungwana, tafadhali shikilia yeye, hebu nionyeshe mikono. Na ya mwisho, mkimuona siku ingine akienda sehemu zingine, nataka mjue huyu ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, sio wa Tharaka Nithi County. Leo akitoka hapa akienda kwingine, nataka mumuelewe kwa sababu lazima atembee Kenya mzima. Nimeona picha hapa za Kareke, mnasema namna gani? Mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? So hizi picha zinamaanisha nini? Zinamaanisha nini? Sasa mimi nawaambia namna hii. Chama chetu cha UDA ni chama cha demokrasia. Tutaweka hawa wote kwa laini, alafu nyinyi mtapiga laini. Watu wa Kareke baba lao sawa, watu wa mama sawa, watu wa jiji sawa. Yule ambaye atabeba bendera ataendelea kwenda mbele kwa sababu sisi ni wa demokrasia. Asanteni sana, na mimi nawapatia shilingi 100,000.
Asante.
God bless you. Thank you very much.
Osoro ni fire, si fire. Osoro ni fire, si fire. Si Osoro ameongea vizuri? Ameongea vizuri. Wacha nione salamu ya Osoro, Silvanus Osoro jameni. Salamiane Kisii. Bas, tuko na mheshimiwa jirani wetu hapa. Jirani mwema. Mbunge wa South Imenti, Mheshimiwa Shadrack Mwiti, ni fire si fire. Kuja Mheshimiwa Shadrack useme jambo.
Fire si fire, fire. Na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Fire si fire!
Fire.
Noma si noma!
Noma.
Professor Kithure Kindiki, Deputy President, the leader of majority, Chief Whip, MPs wote, my colleagues, hapa tuko Mara si Mara?
Mara.
Hapa tuko Mara.
Mara.
Mimi natoka hapa South Imenti, na lango ya kwanza ni kuletea nyinyi salamu ya watu wa South Imenti. Wakaniambia nyinyi ni majirani na lazima nikanyange hapa. Na South Imenti nasemaje?
Tuta.
Inasemaje?
Two term.
Alafu na deputy president wetu tunasemaje? Four term. Ngapi? Alafu na president wetu.
Two term.
Nyinyi watu wa Maara ni watu wa heshima, kwa vile nyinyi ni watu wa maendeleo, nyinyi si watu wa siasa, na tena nyinyi mumechagua MP wenu, the incoming governor, the incoming governor, si ndio? Gavana Bwana Kareke ambaye ni ndugu yangu na tunafanya kazi na yeye. Sasa vile vile tu tunasema
Haya.
Bwana Kindiki ataendelea kusaidia president au ati ataendelea kusaidia president.
Bas.
Alafu 2032 sini State House, sini State House.
Yes.
Sisi tunakuunga mkono vile unaendelea kusaidia president, na vile vile tunajua 2032 ni mpaka pale State House.
Amen.
Sisi ndio tunaendelea kusherekea vile yeye anaendelea na maendeleo na vile South Imenti inaendelea, tunajua Tharaka Nithi tunaendelea na maendeleo. Kwa hivyo asante sana, nimekuja na kitu kidogo ya kuleta hapa kusaidia nyinyi.
God bless you. 100,000. Bas. Sasa kwa sababu ya muda, na unajua kuna jua kidogo, wananchi wengi wako kwa jua. Nataka MCA wa hapa tufungie mkutano. MCA wa hapa na MCA wale wengine wakuje, nitawataja majina yao. Lakini MCA wa hapa aseme jambo na aseme asante. Ni fire si fire?